TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Kwa jina naitwa Yohana Enos Masalapiru, mshiriki wa SHIMMUTA kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea kwa maana ya TFRA. Tuko hapa wanashimta wa TFRA kuanzia tarehe 10, ambapo tumeshiriki baadhi ya michezo mingine ishakamilika. Kwa mfano basketball tulishiriki pia karata, tulishiriki drafti, na pia tulifanikiwa kuchukua mshindi namba 1 wa pool table. Siku ya leo tumeshiriki michezo ya riadha kwa maana ya mita 100, mita 400 kwa wanawake, kwa wanaume. Lakini pia mimi kama Yohana nimeshiriki riadha kwa maana ya mita 5000. Mchezo ulikuwa mzuri, vijana wanakimbia vizuri, vijana taasisi wamejiandaa. Kwa hiyo kikubwa zaidi michezo inajenga afya. Kwa hiyo ombi langu kwa management tupate muda wa kutosha wa kufanya maandalizi. Nimepambana lakini sijafanikiwa kuwa mshindi. Yani nimefanya maandalizi kwa muda wa wiki moja ndio amenifanya niweze kupambana hapo nilipofikia. Mashindano ni mazuri, mashindano ni mazuri kama ulivyoona, yanajenga afya, ya unapata ushindani ili sasa uweze kuona mwaka kesho unafanya mazoezi kujipanga kwa ajili ya kupambana.
Naitwa Adelina Chengula. Kwa siku ya leo nimeshiriki michezo ya SHIMMUTA ambapo nimeshiriki mchezo wa kukimbia riadha mita 400. Katika mchezo huu wa kukimbia ugumu ulikuwepo kwa sababu nilikuwa sina mazoezi ya kutosha. Hivyo nashauri katika michezo ijayo tupewe muda wa kujiandaa zaidi ili tuweze tukafanya vizuri katika michezo yetu. Na washauri jinsia ya kike tujikite katika michezo kwa sababu michezo ni afya.
Kwa majina naitwa Juma Fadhili, mimi ni mshiriki wa mbio. Kwa leo nimeshiriki mbio za mita 400. Mashindano nimeyaona, namshukuru Mungu nimekuwa namba 4 katika kundi langu, na nimetumia muda mzuri, lakini sikupata nafasi kwenda kwenye final, mashindano ya mwisho kwa mita 400. Hii ilikuwa ni kama hatua ya kwanza kujifunza. Changamoto kubwa ni ufinyu wa kupata muda wa kufanya mazoezi, lakini tumeona changamoto 1 2 3, tumezichukua, tutazifanyia kazi kwa ajili ya mashindano mengine.
Ahadi yako ni ipi sasa kwa msimu unaokuja?
Ahadi yangu kwa msimu unaokuja ni kuchukua medali, sababu nitakuwa nimejiandaa vya kutosha. Na sisi tulikuwa ni moja kati ya mabingwa, lakini haikuwa kwa sababu ya changamoto ya kutokuwa na muda mwingi wa kufanya mazoezi. Kwa mwakani tukipata muda wa kutosha tunaweza tukafanya jambo. Ushauri kwa vijana wafanye mazoezi, maana mazoezi ni afya, pia mazoezi ni ajira. Moja, TFRA itanufaika na mashindano haya ya SHIMMUTA. Kwa kwanza ni kuitangaza taasisi, cha pili ni kujua taasisi inafanya kazi gani, tatu, taasisi inasimamia majukumu yapi. Hayo ndiyo mambo makubwa matatu ambayo inaenda kuitangaza taasisi, pia na kuifahamu taasisi zingine, kujua kumbe TFRA tunaweza kushirikiana nao katika nyanda zingine katika kazi.
Kwa majina naitwa Skola Mbalila, nimeshiriki kwa mara ya pili mashindano haya ya SHIMMUTA. Kwa mara ya kwanza nilishiriki mchezo mmoja tu ambao ni wa kukimbia na magunia kwa mwaka 2023. Lakini ni kwa mwaka huu ni wa 2024 nimeshiriki ni michezo miwili. Kwanza ni kabisa nimekimbia riadha ya mita 100. Okay, na pili nitashiriki ukimbiaji wa magunia, okay, ambayo itafanyika ni kwa siku ya kesho. Lakini labda ni kwa uzoefu ni wa mwaka uliopita Na mwaka huu hapa 2024 SHIMMUTA ni ya mwaka huu hapa ina ni watu ni wengi sana. Na pia wameiandaa ipasavyo. Tuna imani labda ni michezo ambayo imebakia tutaifanya vyema na tutarudi na makombe yetu. Mwaka huu hapa 2024 michuano ilikuwa ni mikali sana ukilinganisha na mwaka uliopita 2023.
Kwa majina anaitwa Gothard Samiri Mpawe, lakini pia ni mshiriki katika mashindano haya ya SHIMMUTA ambayo yanafanyika hapa mkoani Tanga. Kwa hiyo kwa upande wa riadha na basketball ni mara yetu ya kwanza kushiriki katika mashindano haya ya SHIMMUTA, lakini kwa ushiriki wa ujumla ni mara yetu ya pili tunashiriki kama taasisi katika michezo hii ya SHIMMUTA. Mimi binafsi nimeshiriki michezo miwili. Nimeshiriki mchezo wa karata kwa upande wa wanaume ambapo nilitolewa kwenye ngazi ya robo finali, lakini pia nimeshiriki mchezo wa riadha kwa mita 100 ambapo kulikuwa kuna grupu tano. Katika grupu la kwanza nilikuwa nafasi ya tatu katika grupu la watu 9. Na mashindano kwa ujumla yake yanakwenda vizuri, isipokuwa tu kuna baadhi ya michezo ambayo kidogo kunakuwa viongozi ambao wanatuongoza kwenye SHIMMUTA wanaosimamia michezo hii kuna vitu wanateleza, wanaenda kinyume kidogo na kanuni. Mfano, katika kanuni za mashindano ya SHIMMUTA zinasema michezo yote itawakilishwa kwa kila taasisi na watu wangapi? Wawili, ikiwa pamoja na riadha. Lakini leo hii tumekimbia hapa, unakuta kila taasisi imewakilisha na mtu mmoja. Kwa hiyo ni kanuni ambazo tunazitunga wenyewe, lakini pia wanashindwa kuzisimamia. Kwa hiyo inaleta changamoto. Lakini pia katika namna ya kumpata mshindi nao pia imekuwa ni changamoto. Au utaratibu unaotumika sio sahihi sana, kwa sababu kila taasisi ina viongozi ambao wanawakilisha taasisi zao katika upande wa SHIMMUTA. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakubaliana kwenye vikao vya ndani, lakini kwenye utekelezaji wake kidogo vinakuwa vina changamoto. Mfano, mimi nilikuwa mshindi wa tatu katika grupu la kwanza na taarifa zangu zikachukuliwa, nikitegemea kwamba sasa, na nimetumia sekunde 13, nikategemea sasa katika upande wa fainali kwamba kila watu watatu watachukuliwa katika kila kundi na tutashindanishwa na kumpata yule finalist ambaye atakuwa ametumia muda mchache, lakini haikwenda hivyo. Unakuta kwamba labda katika grupu la kwanza waliokimbia amechukuliwa mshindi wa kwanza, kuna grupu nyingine amekimbia amechukuliwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo inaleta confusion na mkanganyiko kwa ujumla, na wakati mwingine inapoteza morali ya kushiriki michezo hii. Lakini pia kama taasisi uzuri, tunamshukuru mkurugenzi wetu mtendaji Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ambaye aliungana nasi kwa kipindi chote ambacho tumeshiriki, na kuna vitu vingi tumeviongea na ametuahidi kuviboresha zaidi ili tukija awamu ijayo tutavifanya vizuri zaidi. Michezo hii kwanza inatusaidia kiafya. Unapokuwa una afya njema ndivyo unavyotengeneza morali katika utendaji kazi. Na jukumu letu sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea ni kudhibiti mbolea. Basi maana yake tukifanya michezo tukajenga afya, maana yake itatuwezesha kufanya kazi zetu kwa ufanisi. Kwa tutakuwa tunatekeleza, tunajenga afya zetu, lakini pia tunatekeleza majukumu yetu kwa maslahi ya wateja wetu ambao tunawahudumia. Kwa hiyo michezo hii ina faida kubwa sana katika utekelezaji wa majukumu ya kitaasisi.
TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.